Bwana Yesu asifiwe kanisa. Karibu kwenye kipindi cha kujifunza neno na cha kumwomba Mungu. Kwa jina ninaitwa Aiton Josphat, ni mhudumu wa kanisa la Mlima Moria Ministry linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Gideon Mamkwe. Kanisa la Mlima Moria Ministry linapatikana katika wilaya ya Moshi, mtaa wa Maili Sita, mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo nipende kukaribisha sana mtu wa Mungu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na wewe unanifuatilia kwenye Gidion Online TV, karibu tuende kushirikiana pamoja. Mwalike na ndugu yako, mwalike jirani yako ili akapate kushiriki ujumbe huu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, nikukaribishe wakati huu tukajifunze neno la Mungu. Nipende pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyomweka katika kanisa la mahali hapa, ambapo amekuwa akimtumia kwa viwango vya juu kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya Kilimanjaro. Nipende pia kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kukushukuru wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza wakati huu, ambaye Mungu amekujalia kufika katika kujifunza neno lake. Hongera sana. Hivyo mtu wa Mungu, tukajifunze neno la Mungu. Karibu kae, chukua Biblia yako, chukua dayari yako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tufunge macho yetu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya saa na majira haya. Na sisi tuko malangoni kwako e Mungu, tunaomba ukatufundishe neno lako, ukatuongoze e Bwana, ukatawale fahamu zetu tunapolisoma neno lako Mungu, ukatuelekeze mioyo yetu na fahamu zetu tupate kukujua wewe mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Amen. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo, kichwa cha habari kinasema kwamba lango la mbinguni au mlango wa mbinguni. Kwa hiyo unayeandika, andika lango la mbinguni au mlango wa mbinguni. Lango hili la mbinguni ni lango la kiroho. Liko lango linaitwa lango la mbinguni au mlango wa mbinguni. Tunaposema mlango tunamaanisha nini? Mlango ni sehemu pa kuingia sehemu fulani au ni mahali fulani ambapo ni sahihi kwa ajili ya kupita kuingia sehemu fulani au kutoka. Kwa hiyo lipo mlango mmoja wa kiroho ambao unaitwa lango la mbinguni au mlango wa mbinguni. Hivyo watu wa Mungu, tutaenda kujifunza kuhusiana na lango hili linaloitwa lango la mbinguni au mlango wa mbinguni. Lango la mbinguni, tunaposema lango la mbinguni ni lango la kiroho. Lango hili tunaweza kuona kwamba katika maisha ya mwanadamu, unapozaliwa, unaishi, unakuwa mkubwa, kuna kipindi nafika utaondoka duniani, utakufa. Utakapokufa kuna sehemu itakupasa uende. Katika sehemu utakapopasa kwenda kuna lango la mbinguni au kuzimu. Hivyo leo nitaongelea kuhusiana na lango la mbinguni. Na lango hili tutaenda kuona baadaye kwamba lina maswali mawili tu au lina namna mbili za kuweza kuingia katika lango hili. Ni maisha gani ulioishi hapa duniani? Ni namna gani ulivyotimiza kusudi lako la kuishi hapa duniani? Hivyo watu wa Mungu, bila kupoteza wakati, tukasome neno letu katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari ule wa 13. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari ule wa 13. Wote tumefika, nami naenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maandiko yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yatafuatana nao. Tunaona hapa kwamba baada ya kufa unapoenda kupumzika, matendo yako yatafuatana na wewe.
Matendo yako yatakapofuatana na wewe yataenda kuamua ni mlango gani ufunguliwe, ni mlango wa mbinguni au ni mlango wa kuzimu. Tunaona ya kwamba anasema kwamba matendo yao yatafuatana nao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hapa duniani tupo kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu tutakayoenda kuishi milele. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kuandaa maisha ya baadaye, maisha ambayo roho zetu zitaenda kuishi huko milele. Hivyo kuna njia mbili, kuna lango la mbinguni na lango la kuzimu. Maandiko yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikushauri ya kwamba matendo unayoyatenda wakati huu yatafuatana na wewe. Hivyo mtu wa Mungu, katika lango hili kama tulivyotangulia kusema, ili liweze kukufungukia lango hili au ili uweze kuingia katika lango la mbinguni, ni lazima uwe mtu ambaye umejikana nafsi yako. Ni lazima uwe mtu ambaye umeikataa dhambi pamoja na faida yake. Ni lazima matendo yako hapa duniani yawe ni matendo mema. Iwe uliishi katika matendo mema na matendo ya haki. Iwe ulikataa kuwa sehemu ya uovu. Iwe uliishi maisha ya utakatifu na ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome pia neno letu katika kitabu cha Luka 13 mstari ule wa 24. Kitabu cha Luka Mtakatifu 13 mstari wa 24, ambapo ndo msingi wa neno letu la leo hasa ni katika Luka 13:24. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Bwana Yesu asifiwe. Lango hili la mbinguni ni mlango ambao ni mwembamba. Lango hili la mbinguni wanasema kwamba wengi watatamani kuingia wasiweze kuingia. Kwa nini watataka kuingia wasiweze kuingia? Ni kwa sababu ya matendo yao walioishi hapa duniani. Watatamani kuingia wasiweze kwa sababu matendo yao walioishi hapa duniani hayakumpendeza Bwana. Kwenye lango hili watatamani kuingia wasiweze kwa sababu walioishi hapa duniani maisha yao yalikuwa ni sehemu ya uovu. Ni watu ambao hawakuwa na juhudi ya kutenda mema, hawakuwa na juhudi ya kumtafuta Bwana. Hivyo mtu wa Mungu, maandiko yanasema jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Mlango huu ulio mwembamba ni mlango ambao inakupasa wewe utende matendo ya haki, umfuate Yesu Kristo mwana wa Daudi, maana yeye mwenyewe ndiyo njia ya mlango huu. Ukisoma maandiko yanasema kwamba Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia ya uzima na haki, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba lango hili la mbinguni utaingia pale utakapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapoamua kuishi maisha ya utakatifu na ya utakaso, utakapoamua kuishi maisha ya kumchagua Mungu, maisha ya kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako kila siku na kumfuata Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, itakuwa ni hasara sana kama ukiishi duniani na mlango huu ukakukataa. Maana mlango huu ukikukataa, lipo lango ambalo halitakukataa, ambalo linaitwa lango la kuzimu. Lango hili la mbinguni likikukataa kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya maisha yako ulioishi hapa duniani yalikuwa ni maisha ya uovu, yalikuwa ni maisha ya dhambi, yalikuwa ni maisha ambayo hayakumpendeza Bwana. Lipo lango la kuzimu ambalo huko kuna moto wa milele. Lango hilo litakuwa liko tayari kwa ajili ya kukupokea. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikushauri ya kwamba jitahidi kuishi maisha ya utakatifu. Mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuingia katika lango hili la mbinguni. Tuendelee katika Luka 13 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, wakati mwenye nyumba ataposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ni nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakuwapo na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maandiko yanasema kwamba wengi watatamani kuingia wasiweze. Wanasema kwamba mtu mwenye mlango atakaposimama na kufunga mlango, watamwambia kwamba Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako. Bwana, tulihudhuria kanisani na kukaa viti vya mbele. Lakini maandiko yanasema kwamba mwenye mlango ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe atawaambia kwamba siwajui mtokako, ondokeni kwangu enyi nyote wafanyao udhalimu. Kwa nini Yesu Kristo atasema siwajui utokako? Ni kwa sababu majina yao watu hawa yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni kwa sababu ya matendo yao walioishi hapa duniani hayakumpendeza Mungu. Ni kwa sababu walikuwa sehemu ya uovu katika maisha yao hapa duniani. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo ambaye ndo Bwana mwenyewe wa mlango huo atasema kwamba siwajui mlipotoka, ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao udhalimu. Sawa sawa na andiko linalosema kwamba sio kila asemaye Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yangu, mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hivyo mtu wa Mungu, lango hili utaingia kwa kufanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, kwa kufanya mapenzi ya Baba yake Yesu Kristo ambaye yuko mbinguni. Na Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya lango hili. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, itakuwa ni hasara sana kama lango hili likukataa, maana lango hili ni la milele. Ni bora pa duniani unaishi, lakini unajua kwamba kuna siku utakufa, kuliko katika lango hili unapokataliwa na lango hili utaingia katika lango la kuzimu, na ni lango ambalo unaingia ukijua kwamba unaenda kupata mateso ya milele. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba jitafsiri moyo wako, jitafsiri akili yako. Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Watakaoingia katika lango hili ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na majina hayo yataandikwa kwenye kile kitabu kutokana na maisha yako uliyoishi hapa duniani, ya kwamba umemkiri Yesu, unaishi maisha ya kutenda haki, unakuwa na juhudi katika kutenda mema na kumtafuta Mungu. Siku hiyo maandiko yanasema kwamba watakuwa wakijitetea sana. Utasema kwamba mimi Bwana nilikuwa nikihudhuria vipindi kanisani. Yesu Kristo atasema kwamba ondoka kwangu, sikujui wewe utokapo. Utasema kwamba nilihudhuria ibada, utasema kwamba nilikuwa nikiimba kwaya. Atasema kwamba ondokeni kwangu enyi nyote mlio watendaji wa udhalimu. Kwa nini atasema ondokeni kwangu? Ni kwa sababu kuna dhambi za siri tulizozikumbatia. Yamkini mtu wa Mungu, maisha yako wewe ni mzee wa kanisa au ni shemasi au unahudhuria kanisani, lakini katika maisha yako unayoishi hapa duniani zipo dhambi za siri ambazo umezikumbatia. Na Yesu Kristo mwana wa Daudi, yeye mwenyewe ni Mungu anayeona sirini. Yamkini unazini, lakini ukirudi unajua kuimba kwaya, unarudi kuja kuhubiri neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba atasema ondokeni kwangu ninyi nyote mlio watendaji wa udhalimu. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba amua siku ya leo kuanza kuishi maisha matakatifu. Amua siku ya leo kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu lango hili likikukataa utakuwa mtu mwenye hasara sana. Utaingia katika lango la moto wa milele. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alielezea lango hili kwa kurudia rudia. Utaenda kusoma mwenyewe katika kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome katika kitabu cha Marko 9 mstari ule 43 mpaka 48. Marko 9 kuanzia mstari wa 43 mpaka 48. Kitabu cha Marko 9 kuanzia ule mstari wa 43. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko anasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuingia na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maandiko haya utayapata pia katika Mathayo 5:29 mpaka 30 utaenda kusoma. Katika Mathayo 18 mstari ule wa 9 utaenda kusoma. Yesu alirudia jambo hili akionyesha umakini wa lango hili. Alirudia jambo hili akionyesha kwamba utakuwa mtu wa hasara gani ikiwa kwamba lango la mbinguni limekukataa. Utakuwa ni mtu mwenye hasara sana kama utafika kwenye lango hili lisikufungukie. Kama utafika kwenye lango hili likafungwa ukaambiwa kwamba ondoka kwangu ewe mtendaji wa udhalimu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo mwenyewe alionyesha umakini wa lango hili. Anasema kwamba jicho lako likikukosesha ling'oe. Ni bora uingie katika uzima wa milele ukiwa una chongo kuliko kutupwa katika jehanamu ya moto. Maandiko yanasema kwamba kule funza wao hafi wala moto hauzimiki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma maandiko kuanzia mwanzo hata katika kitabu cha Danieli wanaelezea lango hili lilivyo na umuhimu. Pia vile vile wanaelezea lango la kuzimu lilivyo na shida na mateso. Katika kitabu cha Danieli utaona kwamba kwenye lango la kuzimu wanasema kwamba mateso yake hajawahi kuwapo toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Hajawahi kuumbwa toka taifa likuwepo. Hivyo nataka nikushauri mtu wa Mungu, amua katika kuingia katika lango hili la mbinguni. Anza kuishi maisha ya utakatifu. Anza kumtafuta Mungu. Mkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anza kuishi maisha mema. Kuwa na juhudi katika kutenda haki. Usiwe sehemu ya uovu, ili lango hili lipate kukufungukia, ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Yesu Kristo mwana wa Daudi anasema ya kwamba wale walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele, anasema kwamba watavikwa mavazi meupe, na yeye anasema kwamba hatalifuta jina lao kamwe katika kitabu cha uzima wa milele, na pia atalikiri jina lako katika kwa Baba yake aliye mbinguni na kwa malaika zake. Hivyo mtu wa Mungu, utakapoamua kumtafuta Yesu Kristo, utakapoamua kujikana mwenyewe na kuikataa dhambi na faida zake, utakapoamua kumfuata Yesu Kristo mwana wa Daudi, utakapoamua kuwa na juhudi katika kuishi maisha ya utakatifu na utakaso, utaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na ukishaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele ni kwamba Mungu atakuwa anakujua kama alivyosema kwamba anawajua walio wake, na lango hili ni hakika kwamba litakufungukia mtu wa Mungu. Hivyo usikubali kuishi katika dhambi. Unapoanguka mtu wa Mungu, usikubali kubaki hapo. Inuka uendelee mbele. Liko lango linaitwa lango la mbinguni. Liko lango ambalo lisipokufungukia utakuwa ni mtu mwenye hasara sana katika maisha yako, kwa sababu utatupwa katika lango la kuzimu ambapo huku ni moto wa milele. Utaishi katika mateso, utaingia kwenye mateso huku ingali ukijua kwamba ni milele unaenda kuishi huko. Hivyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, unayenifuatilia kwenye Gidion Online TV, amua leo. Yamkini unashuhudiwa ndani kwamba jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amua kwa nafsi yako mwenyewe kumtafuta Mungu, amua kumrudia Mungu, amua kuishi maisha ya utakatifu ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, ili utakapofika katika lango hili la mbinguni liweze kufungukia mtu wa Mungu. Mhubiri anasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, kabla hazijaja miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika hiyo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, amua katika moyo wako kuishi maisha yenye yaliyonyooka, maisha yenye utakatifu. Mkumbuke muumba wako wakati una nguvu. Ukiwa una nguvu atakukumbuka. Mkumbuke muumba wako wakati una pesa, ukifilisika atakukumbuka. Mkumbuke muumba wako ukiwa ni mzima wa afya, utakapokuwa mgonjwa atakukumbuka. Hivyo mtu wa Mungu, amua kuishi maisha ya kumkumbuka muumba. Ujana wako ndio sasa hivi, mtu wa Mungu. Usiseme kwamba nakula maisha kwanza nikiwa kijana. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hajaja miaka ambayo utasema sina furaha katika hiyo. Ni miaka ambapo utakapokufa hapa duniani utakuwa una wakati wa kutubu tena. Kwa hiyo sasa hivi mtu wa Mungu, mkumbuke muumba wako. Mkumbuke muumba wako ukiwa una kazi, utakapopoteza kazi atakukumbuka. Mkumbuke Mungu muumba wako ukiwa una afya njema. Mkumbuke muumba wako ukiwa unacheka, kikija kilio atakukumbuka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, liko lango la mbinguni. Mlango huu ni mwembamba. Mlango huu wengi watatamani kuingia wasiweze kuingia kwa sababu ya maisha yao walioishi hapa duniani. Je, wewe ni maisha gani unaoishi hapa duniani? Yamkini watu wanakujua kwamba wewe ni mtu mwema, yamkini una heshima fulani kanisani, yamkini unahudhuria ibada, yamkini wewe hapo ni mhubiri, yamkini wewe hapo ni mwimba kwaya, yamkini wewe hapo ni mpiga kinanda, yamkini wewe unalisoma neno la Mungu kanisani, lakini maisha yako ya sirini yanatafsiri nini? Maisha yako unayoishi hapa duniani yanatafsiri nini? Jiulize mtu wa Mungu, je, lango hili litakufungukia au litafungwa? Je, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele?
Kama halijaandikwa kitabu cha uzima wa milele, mtu wa Mungu, amua kuinuka na kuanza kumtafuta Mungu. Amua kuinuka na kuanza kutubu, kwa maana lango hili likifungwa halina historia ya kufunguliwa tena. Lango hili likifungwa halitafunguliwa tena. Utaingia katika lango la kuzimu ambapo kuna mateso mengi, ambapo kuna shida na tabu, ambapo kuna dhiki, ambapo utatamani kutoka lakini hutaweza. Kumbuka wakati wa Nuhu, kipindi cha safina, Nuhu alikuwa akiwaambia watu tuingie kwenye safina, lakini walikuwa hawapati kumsikiliza. Bwana akamwambia Nuhu ajenge safina. Baada ya Nuhu kuingia kwenye ile safina, tunaona kilichotokea pale. Mlango ulifungwa, Nuhu akaingia na yale maelekezo ya Bwana kwenye safina. Watu walianza kupiga kelele kwamba tufungulie mlango, tufungulie mlango tuingie. Lakini Nuhu akasema kwamba sijafunga mimi, amefunga Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika lango hili wengi watatamani kuingia wasiweze. Anza kuishi maisha matakatifu. Fikiria kuhusiana na lango hili. Ukiona watu wanamtafuta Mungu kwa juhudi, wanawaza kuhusiana na lango hili. Ukiona watu wanahudhuria ibada, wanawaza kuhusiana na lango hili. Amua kuishi maisha ya utakatifu, mtu wa Mungu. Amua kuishi maisha mema. Unapoanguka inuka, umfuate Mungu. Usikubali kubaki chini katika uovu. Usikubali kubaki katika dhambi, kwa maana lango hili likifungwa hakutakuwa na lango lingine tena, hakutakuwa na wakati mwingine tena wa kufunguliwa lango hili, bali lango la kuzimu litakupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mtu wa Mungu, hilo ndilo neno letu la leo. Nipende kushauri ya kwamba amua kuishi maisha matakatifu, amua kumrudia Bwana Mungu wako, amua kumfuata Bwana Mungu wako. Usikubali kuingia katika lango la kuzimu. Yesu alisema afadhali ung'olewe jicho, afadhali ukatwe mguu uwe kigutu, lakini uingie katika lile lango la milele, uingie katika lango ambalo kuna uzima wa milele, kwa sababu lango la kuzimu kuna tisha, kuna mateso makali. Hivyo watu wa Mungu, hilo ndio neno letu la leo. Tuinue mikono yetu tumshukuru Mungu. Yamkini umeshuhudia kwamba jina lako halijaandikwa kitabu cha uzima wa milele, na unataka Mungu akuandike katika uzima wa milele. Inua mikono yako, mwambie Mungu, ninatubu, ninaomba unirehemu. Hata mimi mbinguni ninatamani nikaingie. Mwambie Mungu, ninatamani uniongoze, uniwezeshe kuishi maisha ya utakatifu, ili mwisho wa siku nifike katika uzima wako wa milele. Inua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ninasema ni asante kwa ajili ya saa na majira ya mfalme. Asante kwa ajili ya neno lako mfalme wa amani. Nasi Bwana tunakiri ya kwamba lipo lango ambalo Bwana likifungwa mara moja litafunguliwa tena, ambalo ni lango la mbinguni, na mlango huu Bwana ni mwembamba na wenye kuingia ni wachache. Tunaendelea kuomba Mungu neema yako e Bwana, usamee mioyo yetu na nafsi zetu mfalme wa amani, ili tukapate kuishi maisha ya utakatifu, tukapate kuwa na juhudi katika kutenda mema, tukaishi maisha ya kukupendeza wewe mfalme wa amani, ili tukapate kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na mwisho wa siku Bwana tukaingia katika ufalme wako mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.